Kutoka Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward, na pia mimi nasimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward.
Tukula kuku.
Mimi nitaingia kwa mada direct. Leo tumeona mtoto wetu Deputy President, sitting Deputy President. Ule mwingine ni ghost worker, ni mfanyikazi wa Rais William Ruto. Lakini huyu Deputy President ambaye ni Riggy G amelaunch chama leo.
Gachagua.
Na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya, na munisikize kwa umakini, watu wa Mount Kenya.
Sheria inasema hivyo. Sheria. Sheria kikatiba. Sheria kikatiba.
Watu wa Mount Kenya, mtu ambaye atawatoa kwa mikono ya fisi ni Rigathi Gachagua peke yake.
Ni constitution.
Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, wewe tupange my friend, sisi tumekubali kupangwa na Riggy G. Na vile Riggy G amelaunch hiyo chama, tunataka kuondoa takataka yote ya UDA katika Mount Kenya region. Hii maneno ya William Ruto tunataka ikifika 2026 tukielekea 2027 tukuwa tumemalizana na yeye. Ile chama ya Wheelbarrow imebaki kule Rift Valley kule kwa Wakalenjin. Na hii wheelbarrow pia tunaweza supply tukapeleka kule Nyanza kidogo, waende wabebwe na wheelbarrow huko.
Umeshaenda huko. Umeshaenda huko.
Sisi watu wa Mount Kenya tunakaa kutoshe kwa wheelbarrow. Sisi tunatembeanga na ma V8, watu wako na biashara kubwa kubwa, tunabebewa wheelbarrow tunaletewa Mount Kenya.
Na kuku. Na kuku.
Umasikini mkubwa kama hiyo. Mimi nina support Rigathi Gachagua, na mimi mnanijua sana, mimi ni mtu wa mtoto wetu George Natembeya.
Bado. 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 Kuna mtu alikuwa anachokoza Babu Owino hapa.
So mimi nataka kusema hivi, Rigathi Gachagua ako sawa kabisa. Nimeona watu wameanza kuleta propaganda, lakini Gachagua simama imara. Wale vijana ambao walienda kuleta shida pale, mimi nilikuwa nataka Rigathi Gachagua wapige marisasi wote. Hii ni ukumbavu, ati kila siku Rigathi akilaunch chama ati kuna maguni wanakuja. Mimi acha nikataze vijana, wache kupewa shilingi 200 kwenda mahali haifai. Utauawa na hakuna mahali huyo MP ama MCA atakusaidia, mamako atalia na wakuzike. Wacha ukumbavu, ukipewa shilingi 200, 1000 kula kaa kwa mama yako. Kama unataka kukufa, kuja tena kwa mkutano ya Riggy G, tutakuvunja mbavu my friend.
Na si
Na maneno ingine nataka kusema, mimi ni Mluhya natoka Western.
mtu wa nduthi. Ukitubeba, ukitubeba
Tuko na shida ya viwanda za Western, Mumias, Nzoia, Kitinda, hizo viwanda zote.
wapi?
Kuna mtu mmoja, watu wawili, Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi wametuletea shida sana. Na sisi kama jamii ya Western tunataka kusimama imara, tuambie Rais William Ruto aache hii mchezo amekuwa akichezea wananchi. Wewe huwezi kuja kusimama kule Nzoia unasema utaleta mashini mpya, alafu unatuletea Rai, unasema Rai ndio mashini mpya afanye kazi.
Ako State House pale, ndio mtoe.
Mimi nataka kuambia mtoto wetu George Natembeya, sisi tunakuangalia kama jamii ya Western. Ni wakati wako, ni wakati wako kuonyesha kuwa ya kwamba you are a true leader. Stand firm, make sure hiyo Nzoia isiuzwe na huyu tapeli anaitwa Wetangula huyu. Huyu jamaa anaitwa Wetangula huyu. Huyu jamaa last time Uhuru Kenyatta waliuza Webuye Pan Paper kama tunaona na macho. Huyu Rai akaita Rais Uhuru Kenyatta akaita Wetangula, wakakaa kwa room wakapiga biashara. Sasa watoto wetu kule Webuye ni machokora masikini.
Kama wewe.
Sasa mimi nataka kusema hivi, imefika wakati niongeleshe watoto wetu Waluhya kutoka Western, kutoka Trans Nzoia, Busia, Kakamega, Vihiga, 5 good counties, ya kwamba lazima tukatae uongozi mbaya katika Western Region, na kama tunataka kusaidika lazima tutoe huyu mkora anaitwa speaker, ako kule national hapo kwa speaker huko. Huyu Wetangula ni sumu. Sasa wananchi, mimi nauliza jamii ya Waluhya, mpaka hadi lini sisi tutaendelea kufanya watchman viwanda vyetu vikiuzwa? Hadi lini wasichana wetu watakuwa wanafanya umaid wakibebwa wakipelekwa Saudi Arabia?
Waarabu wakiwadhulumu kimapenzi huko Saudi Arabia. Hadi lini? Watu ambao tunafaa kudili nao, tudili na Wetangula, tudili na Musalia Mudavadi na tudili na Rai.
Basi hapo. Hapo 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 hapo.
Huyu Rai huyu, mimi nasema afadhali wanishike. Hii kampuni ya Rai hii inajiita aje kampuni ya Rai?
Wewe ndio unajua, mimi
Kuna kampuni ya Rai Kabras. Kuna kampuni ya Rai inaitwa Kabras. Afadhali wanishike. Hiyo kampuni tutachoma. Haitawezekana. Rai anatumia kuua viwanda za Western kufufua hiyo kampuni yake.
hati yake inafanya yetu ikufe.
Anataka kuua, aliua Mumias, ameua Nzoia, ameua Webuye Pan Paper.
Webuye Pan Paper imeisha.
Mimi nataka kuambia Rai, tutachoma hiyo kampuni.
Kiwanja ndege pia.
We are going to burn it. And watch this space Rai. Mimi naambia rais achukue hiyo Rai apeleke Nyanza ama apeleke Mount Kenya. Western tumesema hatutaki.
Order, order.
Rai hatutamkubali Rai kuendelea kutudhulumu sisi kama jamii ya Western. Watoto wetu Waluhya tusimame imara na tumshike mkono George Natembeya.
Order, order, order.
Wewe simama huko.
Meru County. Meru County.
Mwende mujipake uchafu huko.
Order, order. Order, order. But Nuru, order, Nuru na Deno. Nuru na Deno. Kila mtu anasema Rai aende. But hii story ya kuchoma mmetoa wapi?
Jamani bwana,
Wewe umesema unataka kuchoma miwa. Huyu anasema anataka kuchoma kampuni.
nitachoma kwa sababu tunapanda, nitachoma yangu, nitachoma miwa yangu, nitachoma miwa yangu.
Kulienda solution.
Si mimi niko na miwa, nitachoma yangu.
Order, order.
Asante sana.
Bwana, wacha kusumbua watu bwana.
Please.
Nini ukisha kunywa pombe ndio unakuja kusumbua watu hapa. Wacha kunini watu. Nyamaza usiku.
Wewe.
Pesa, kuna mtu alikula pesa yako, wacha kunini watu.
Please. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Lucy Moronge, incoming human rep, Meru County. Mr. Speaker, mimi na support serikali ya William Samoei Ruto wakiwa na Kithure Kindiki. Mr. Speaker, siku ya leo sisi kama watu wa Mount Kenya tumeona aibu kubwa. Mtu ambaye ni wa kupanga maandamano, mtu ambaye alikuwa anataka kuzunguka serikali ya William Samoei Ruto na mlango wa nyuma, akiita watu wawili watatu ambao ni failures, eti ana launch chama. Tumeshuhudia siku ya leo Gachagua has no supporters from Mount Kenya. Watu ambao alikuwa anasema wanamshika mkono kutoka Matiang'i kwenda Kalonzo, our kingpin Uhuru Muigai Kenyatta from Mount Kenya, hakuna mtu alikanyanga kwa hiyo launch yake, not even governor from West County Nyeri. Mr. Speaker, nataka niongee na watu wa Mount Kenya tena. Mumeona vizuri Gachagua is taking you nowhere. And it is your high time mrudi kwa ile serikali mlitafuta. Tuunge William Samoei Ruto mkono amalize miaka yake 10. Mr. Speaker, sisi wa Meru tumekuwa nyuma ya Wakikuyu miaka mingi, lakini wakati Kindiki aliingia tuliona kuna kabila moja ilianza kumdharau. We will not be fooled again. Hata wasani mwenye Gachagua ameshika mkono eti anaingiza kwa hiyo chama yake ya ukora ya watu wawili, He has gathered failures, failures only. Wengine walianguka kura, wengine walimpichiwa, ndiye ameandamana nao. We will say no kwa hiyo chama. We know our kingpin is Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta is our kingpin na ako na chama inaitwa Jubilee. Wewe Gachagua, kama kweli unapenda amani na muungano, mbona hutaki kuunga hiyo chama ya Uhuru mkono? Wewe ushaanguka, enda utulie huko Nyeri, na sisi tuko na Uhuru Muigai, tuko na William Samoei Ruto. Asanteni sana.
Number 3 amemaliza Amemaliza.
Niko na swali. Swali ajibu swali yangu.
Hatutaki swali.
Hatutaki swali.
Okay, najua hawezi jibu hii. Yangu inakuanga kali sana.
Haya, mfuate nje.
Aenda apige.
Okanga.